Good morning family. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi ni mzima hapa nilipo na Yesu ni Bwana. Asubuhi ya leo nimeokoka na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuiona siku nyingine na pia kwa sababu ya kunifanya nikaweze kuona mwezi mpya wa Novemba. Sichukui kama ni kawaida. Bwana amekuwa mwaminifu na Bwana ametubeba all the way kutoka Januari mpaka mahali tumefika. Kwa kweli ni mkono wa Mungu. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Asante sana kwa sababu umekuwa mmoja wa hii familia na ninashukuru Mungu. Na wakati huwa ninaomba, huwa ninakukumbuka kwa maombi yangu. Namwambia tu Bwana akuweke na akulinde. Wewe ambaye umeunganishwa na haya madhabahu, wewe ambaye umeunganishwa, tumeunganishwa pamoja ndani ya Kristo Yesu katika haya madhabahu, popote pale ulipo katika hii dunia ya Mungu. Unajua hizi social media ni nzuri sana kwa sababu sasa nitakufikia na njia kubwa kuliko vile ningekufikia nikiwa pale kijijini, kuliko vile ambavyo ningekufikia nikiwa pale nyumbani. Sasa naweza nikakufikia ukiwa popote pale ulipo, kwa meza yako, kwa rumu yako, mfukoni mwako. Ukifungua tu utanisikia na neno la Bwana halitakupita, utalipokea sawa sawa, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo kwa wakati huu. Na kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu yako. Ukiwa tu kwenye uko, ujue ya kwamba ninakuheshimu na ninakupenda na upendo wa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Utakapobarikiwa na ujumbe, tafadhali subscribe, na ukisha subscribe, tafadhali share ujumbe kama huu wa siku ya leo, na Bwana si atakubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo niko na ujumbe tofauti sana, kwa sababu maybe ukisikia utausikia ni tofauti, lakini nafikiri tutakapokuwa tunaendelea utaona ni ukweli. Na siku ya leo nataka tukaweze kuongea kuhusu kitanda chetu, hapo mahali ambapo huwa unalala. Nataka kuongea kuhusu nguvu ambazo ziko katika hicho kitanda, ambazo maybe unazijua na pengine hauzijui. Ni neno ambalo Bwana ameliweka kwa kipindi sasa katika moyo wangu, na nikaona nije hapa nishie na wewe, sababu nimekuwa nikiwaza sana wakati ninaposoma Biblia na wakati ninajaribu kuconnect my bed and my spiritual realm. Ninapojaribu kuconnect naona kuna umuhimu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo tutaenenda na tuone ya kwamba kitanda chako, kitanda hicho ambacho huu unalalia. Nikiongea mambo ya kitanda, ninamaanisha mahali pale ambapo umepafanya, hapo ndipo huwa unalala. Hapo mahali huwa unalala, hapo kuna nguvu ambazo zinaweza kuwa mahali hapo, lakini usizielewe. Wale wako katika manyumba, sababu maybe wengine wako kazini na wengine wako kwa magari, lakini hapo huwa unajiwekelea zile dakika tu huwa unajiwekelea. Nataka tuongee kuhusu hapo. Na unajua nataka tuongee nini? Nataka tuongee kuhusu kufanya madhabahu mahali hapo huwa unalala. Hiyo sehemu ambayo umeifanya bedroom, hiyo sehemu ambayo umeifanya ni kitanda chako hicho ambacho huwa unakilalia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukapafanya mahali hapo, ukapabadilishe pakaweze kuwa madhabahu. Madhabahu ni kusema nini? Madhabahu ni kusema ya kwamba ni mahali pale ambapo utakuwa unakutana na Mungu wakati umeenda kulala. Watu wengi huwa hawaheshimu vitanda vyao. Watu wengi sana hawaheshimu bedroom zao na hawaheshimu vitanda vyao, na ni makosa sana, kwa sababu utapitiliwa.
wakati Mungu atakuja kukutembelea. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kwamba bedroom hiyo yenye huwa unalala ni vizuri sana kuiweka ikiwa na mazingara, ikiwa na environment ambayo Roho wa Mungu anaweza akaja na kukuhudumia wakati umelala. Mpendwa, ninasema nini ndio unielewe? Okay. Mahali tumetoka kama kule Kenya, unapotoka kwa nyumba hii unaenda kwa ile nyumba ingine, huwa tunaenda tunafanya maombi. Tunafanya maombi na tunaitakasa. Umewahi jiuliza ni kwa nini huwa tunafanya maombi kabla hatujaingia? Kuna nyumba ingine nilienda kukodisha kule Mombasa, na kama tabia, sababu ni tabia hiyo, nikaenda kabla sijaingia ile nyumba, na nilipoenda nikapiga magoti pale, sikuikaa. Niliingia ndio, lakini sikuikaa kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendani na maisha yangu mahali pale. Kuna vitu vilikuwa vinaharibika, sababu ilikuwa ni mazoea yangu. Kila asubuhi nikiingia, kabla ilikuwa ni duka, kabla sijafungua, ninapiga magoti mahali pale na ninaomba. Lakini nataka nikuambie, sikukaa kama hatujavurugana na mwenyewe. Na sababu hata wa siku ya leo sikuelewa, lakini nilikuja kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Okay. Maybe wewe umejenga na uko kwako, na hiyo ni baraka. Kwa nini ukienda kwa hoteli, uende kwa hoteli? Na hii ni muhimu sana. Kwa nini ukienda kwa hoteli, ukienda kulala, ama ukitoka kwa nyumba yako uende kwa nyumba ingine, uende ulale, unaanza kuota ndoto zingine fani fani ambazo hujawahi ota? Unaanza kuota ndoto zingine ambazo unashindwa, hizi ndoto zimetoka wapi? Na ukicheza kuna zingine hata unaweza kuota ukinyongwa, na hujawahi ota ukinyongwa. Kwa hivyo ni muhimu sana kabla ukienda kwa hoteli ama kwa nyumba nyingine yenye hujazoea kulala, ni mzuri sana kwenda mahali pale na kufanya maombi kabla haujalala, kwa sababu wale waliokuwa wamelala mahali pale hujui ni biashara gani walifanya, hujui ni madhabahu gani walijenga mahali pale, hujui ni maagano gani walifanya mahali pale kabla uende. Unapata hata ukienda mahali pale, wakati mwingine hata haupati usingizi, kwa sababu roho yako na wale watu wamejisikia kiroho watakubaliana na mimi. Kuna sehemu unaweza ukaenda kulala ukawa hata haupati usingizi mpaka uombe, sababu kuna maroho ambayo yamejaa kwa ile nyumba ambayo mnasumbuana nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukienda kwa rumu yoyote ya hoteli kulala, unaomba. Ukitoka kwako ukienda mahali pengine kulala, unamwambia Bwana, sasa niko hapa, siko nyumbani, sasa niko hapa, chukua ushukani wa maisha yangu, ili yale maroho na yale mapepo usiyatoe kule, uyapeleke nyumbani yaanze kukusumbua. Tuhamwe nginya na hau. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa wacha turudi hapa nyumbani. Nilipokuwa ninaangalia maandiko, sababu ni vizuri tujifundishe mambo na neno la Mungu. Tunapoangalia vile mambo yanavyofanyika, tunaangalia na neno la Mungu, kwa sababu hatuwezi fanya mambo hivyo kienyeji pasipokuwa na neno la Mungu. Kwa hivyo msingi wetu ni neno la Mungu, na hilo ndilo nataka nikaweza kukufundisha siku ya leo. Yafanye madhabahu katika rumu yako ya kulala, katika hicho kitanda ambacho huwa unalala, wacha ukakifanya madhabahu, ili kukaweze kuwa na communication ya kutoka hapa duniani iende mpaka mbinguni kwa Mungu, ili kama kuna mambo Mungu angependa kukujulisha na kukufahamisha, asikose kukuelezea kwa sababu ya vile ambavyo kitanda chako kilivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ayubu anasemaje? Wacha tu nisiongee sana. Ayubu anasemaje katika ile Ayubu ya 33 na mstari wa 14 na 15? Neno la Mungu linasema kwamba Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Naongea leo, naongea mambo ya kitanda, na sitaki nitoke nje ya maandiko, lakini nataka kuongea leo na wewe kuhusu hicho kitanda ambacho unachokilalia na umuhimu wa hicho kitanda. Mpendwa, kama wewe ni mzazi, angalia watoto wako vile walivyo warembo. Angalia vile ambavyo umeumba, sababu niwe umeumba. Angalia vile umeleta duniani watoto warembo. Kama hicho kitanda kina nguvu na uwezo wa kuleta wafalme duniani, wa kuleta maprofesa duniani, wa kuleta mawakili duniani, hicho kitanda kama kina huo uwezo, unataka kuniambia hakina uwezo katika ulimwengu wa rohoni kubadilisha mambo yako? Ayubu anatuambia kwamba katika usingizi, katika ndoto, katika maono ya usiku, hapo Mungu huwa ndipo huwa anakuja. Na atakupata wapi? Kwani mtu huwa anaota akitembea? Kwani mtu huwa anaota akifanya kazi? Mtu huwa anapatwa na ndoto wakati amelala, na ni katika usingizi mzito. Hapo ndipo Mungu huwa anakuja, anakuonyesha mambo, anakunenea, anakupatia divine mambo makubwa ambayo unahitajika kuyafanya. Unapata divine ideas za maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama kitanda hicho kina nguvu za kuleta wafalme katika hii dunia, na mpendwa, ujue ya kwamba yale mambo huwa yanafanyika katika ulimwengu huu huwa yanaanza katika ulimwengu wa rohoni. Okay. Yesu alipozaliwa, sasa nimeanza kusoma Biblia. Yesu alipozaliwa, Herode aliposikia mfalme amezaliwa, alipanga njama ya kumuua. Ni nini kilisababisha Yesu asiuawe na Herode? Soma Mathayo 2 mstari wa 13. Malaika wa Bwana alimtokea Yosefu usiku ule ambao Herode alikuwa amepanga njama hiyo. Akamwambia Herode anatafuta mtoto. Kwa hivyo amuka saa hii, wewe na mama ya mtoto mwende Misri mkajifiche huko. Herode akifa nitakuja kukujulisha. Katika usingizi huo malaika akawakujia Josefu na Miriamu. Niambie, kama hawakuwa wametengeneza laini nzuri ambayo Mungu anaweza akawatembelea, kungekuwaje? Leo sidhani kama tungekuwa na Mwokozi. Kwa sababu alipojua mtoto hapatikani na hajui yuko wapi, Roma yote kulijaa kilio. Raheli akiwalilia watoto waliouawa, sababu waliuawa watoto wote wa miaka 2 kurudi chini. Yesu akitafutwa, kumbe ameenda kujificha, walitokewa usiku. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wako kutengeneza madhabahu katika hicho kitanda ambacho unachokilalia. Sijui kama umewahi ukakaa ukafikiria kitu kama hiyo. Na unapoenda kulala, sijui kama umetoka kazini ama ukija ukikula ukioga, wewe huwa unatumbukia tu kwa kitanda. Hapana. Pale ni mahali pa kwenda kutulia. Ni mahali pa kwenda kutulia na kumkaribisha Roho wa Mungu. Na munielewe vizuri, munishike vizuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni mahali kitandani pako umeshinda, umechoka, na sasa umekuja ulale. Sijui huwa unajiandaa aje. Sijui kama huwa unajiandaa ya kwamba Mungu anaweza akakutembelea usiku. Sijui kama huwa unajiandaa ya kwamba Mungu anaweza akaja usiku na akakufahamisha mambo.
Angalia kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kile kitabu cha Mwanzo 15, wakati jua lilipokaribia kuchwa, Abrahamu akapatwa na usingizi. Na katika usingizi huo, neno la Bwana linasema kwamba ulikuwa ni usingizi mzito, kama vile tulivyoambiwa na Ayubu. Katika usingizi mzito Bwana anakuja. Na wakati Mungu alikuja kumunenea Ibrahimu, alimpatia maono ya miaka 400 ambayo itakuja. Akamwambia nini? Akamwambia uzao wako utachukuliwa na utapelekwa katika nchi nyingine wakafanywe watumwa. Lakini baada ya miaka, jisomee neno. Na Bwana akamwambia katika ndoto, akamwambia baada ya miaka 400 nitawarudilia watoto wako. Baada ya miaka 400 nitawaregelea. Ndiyo, watachukuliwa. Imagine, usiku mmoja unapewa mambo ya miaka 400. Sasa si ni hiyo life, si ni lifetime ya maisha yako. Kwa nini wewe kwani huwezi tamani Mungu akutembelee akwambie hatima yako iko vipi? Huduma yako iko vipi? Watoto wako watakuwa aje? Kwani huwezi ukatamani kujua mambo kama hayo? Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamtokea Abrahamu na akamwambia, akamuonyesha mambo katika ndoto, akamuonyesha mambo ya miaka 400 ya watoto ambao walikuwa hawajazaliwa wakati huo. Na Bwana akamwambia uzao wako utatwaliwa na utapelekwa katika nchi ya ugeni ukafanywe watumwa, lakini baada ya miaka 400 nitawaregelea, nitakuja kuwaokoa kwa mkono wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bado tunaendelea. Genesis 28, hii nao ni mzuri sana. Na hapa ndipo sasa ninakwambia ni muhimu sana kutengeneza madhabahu katika hicho kitanda ambacho unachokilalia, kwa sababu utakuwa na communication yako na Mungu. Itakuwa ni kama ngazi hii ambayo Yakobo aliiona pale alipokuwa safarini na amechoka, amefika sehemu fulani, akasikia sasa amechoka, njaa na jua limempiga, safari ya mchana kutwa, akajiwekelea na akachukua. Biblia inasema kwamba alichukua jiwe akaliweka kama pilo. Alipolala mahali pale alipolala, kuna mambo yalikuwa yanafanyika katika ulimwengu wa rohoni, mpaka akasema haya, kumbe mahali hapa Mungu alikuweko na kumbe sikujua. Kumbe mahali hapa Mungu alikuweko na kumbe sikujua. Mtu wa Mungu, kumbe Mungu anaweza kuwa katika hiyo room yenye unalala na kumbe hujui. Kumbe Mungu huwa anakuja kukutembelea wakati huwa umelala na kumbe hujui. Yakobo alianza kuona ngazi imepanda kutoka mbinguni kushuka duniani na malaika wanapanda wakishuka. Pale palikuwa na madhabahu, palikuwa na breakthrough, palikuwa na upenyo. Na hiyo ndio nataka ufanye na tufanye, hata mimi Mungu anisaidie tuwe na upenyo wa moja kwa moja katika vitanda vyetu. Mahali ambapo huwa tunalala pakaweze kuwa na upenyo ambapo hatuta struggle kucommunicate na Mungu, hatuta struggle kujua mipango ya Mungu na maisha yetu ni yapi, kwa sababu already tumetengeneza madhabahu mahali pale, na Roho Mtakatifu wa Bwana anaweza akatutembelea wakati wowote na kutufahamisha mapenzi ya Mungu. Na kwa hiyo tunaona ya kwamba maisha ya Yakobo yalibadilika wakati huo, kwa sababu hapo ndipo alibadilishiwa jina akaitwa Israeli. Historia unaielewa sana na sitaki kuendelea sana. Ni mambo ninakuambia ambayo yatakuonyesha ya kwamba hatukai vizuri. Vile ambavyo tunaenda tunalala tu, tunajibwaga na tunalala. Okay, huwa tunaomba, lakini hatujajua umuhimu wa kutengeneza madhabahu katika na kufanya vitanda vyetu Vikaweze kuwa madhabahu na vikaweze kuwa na atmosphere ambayo Mungu anaweza akatutembelea na akatunenea. Utajuaje mpendwa? Okay. Tusome sasa, tuendelee. Genesis 37. Josefu ameota. Josefu Mungu amemuotesha hatima yake. Amemwambia maisha yake ya baadaye vile atakavyokuwa. Genesis 37. Hapo ndipo tunaanza kuona Josefu sasa ameanza kuota ndoto. Oh, nimeota ndoto. Sijui nyota 12 zikinamia, sijui 11 ameota. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwani huwezi tamani kuota Mungu akuonyeshe vile mambo yanavyofanyika katika ulimwengu wa rohoni jamani? Unajua kuna mambo mengi sana yanafanyika ulimwengu wa rohoni na si mazuri, ambayo adui anapanga kinyume na maisha yetu, ambayo adui anapanga kinyume na watoto wako, ambayo adui anapanga kinyume na maisha yako. Utayaelewa vipi mambo haya kama hautamkaribisha Mungu katika hicho kitanda wakati umelala? Wakati umeenda pale umelala, umepumzika, kazi ngumu umeshinda nayo mchana mzima, sasa umeenda mahali pale kupumzika. Wakati umepumzika, unatafakari wema wa Bwana, unatafakari ukuu. Pale si mahali pa kushinda ukiwa na mambo mengi. Hapana, unajiandaa kwa sababu mfalme atakutembelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Josefu, Mungu akamwonyesha hatima yake vile ambavyo itakavyokuwa, sababu Mungu huwa ameshika mwanzo, ameshika mwisho kuliko mwanzo wa maisha yetu. Genesis 41. Genesis 41, Mungu tena amekuja, amemwonyesha Farao katika ndoto, katika kile kitanda chake ambacho alikuwa analala. Mungu akamwonyesha Farao mambo ya miaka 7, mambo ya miaka 7 yaliyokuwa yafanyike katika nchi ya Egypt kule Misri. Na hapo ndipo sasa tunakuja tunaona ya kwamba sasa Josefu ameitwa. Mungu amemuotesha Farao akiwa amelala usiku. Ayubu anasema ya kwamba katika usingizi kitandani ndipo huyafunua masikio ya watu ili wakasikie. Mimi sijui kama unasikiaga sauti ya Mungu wakati amelala, wakati umelala. Sijui kama huwa unampatia Mungu nafasi akuongeleshe. Sijui kama bedroom yako ama kitanda chako ama mahali unalala, sijui kama umetengeneza atmosphere ambayo Mungu anaweza akatembea na kusiwe na kizuizi ambacho kitamzuia akutembelee. Rĩtwa la Jehova Ngai rĩrogocwo. Mungu akamuonyesha Farao mambo ambayo yalikuwa yafanyike katika nchi ya Misri miaka 7. Utasoma. Na kutoka hapo, hii nitakusomea. Nataka tuangalie mambo ya divine ideas ambazo Mungu hupatia watu wake wakati wamelala. Unajua unaweza kuwa unafanya kitu, kuna kazi unafanya katika maisha yako, lakini hayo si mapenzi ya Mungu. Na maybe unamwambia Mungu, nataka unionyeshe mpango wako na maisha yangu ni upi, lakini haujakaa na line ambayo Mungu akija atakuongelesha. Haujakaa katika line, hauja align yourself na line ambayo Mungu akija atakuongelesha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hapa tunaona Yakobo Mungu anampatia kitu kinaitwa divine idea ya vile ambavyo angestahili kufanya. Hallelujah. Genesis 31 Verse 10. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na makarakara. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na makarakara, maana nimeona yote aliyokutenda Laban. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Hayo ni maono Mungu aliyomwonyesha Yakobo wakati amemtumikia mjomba wake Laban, na Laban akamuhiulia. So akampokonya kila kitu ambacho alikuwa nacho. Lakini hapa tunaona ya kwamba Mungu amempa divine idea ya kile kitu ambacho kilikuwa kifanyike katika maisha ya Yakobo. Anampatia idea ya vile ambavyo alistahili kufanya. Anamwambia mabeberu yale yaliyowapanda hawa mbuzi yalikuwa na madoadoa, na ni mabeberu yenye yalikuwa hawako. Lakini aliona Yakobo, Mungu alimpatia idea, akachonga miti, akachonga miti, akaenda akachuna kamuti, akachuna kamuti, akakachonga. Laban alidhani amemmaliza, lakini alikuwa hajamaliza. So alienda akachonga kamuti na mahali, na alikuwa na time sana. Idea ya business, idea ya kukufanya uinuke iko mikononi mwa Mungu. Unaweza kuwa umejaribu sana mambo mengi, lakini idea, divine idea iko mikononi mwa Mungu, na hakuna mahali pengine Mungu atakunenea, ni katika hicho kitanda kenye unalala. Sasa ni ukajiweke katika taratibu za akija Mungu kupatia divine connection na divine ideas za kubariki maisha yako, uwe mtu ambaye yuko tayari kupokea. Alienda akachonga miti, akachonga hapa ni white, akachonga hapa ni black, akachonga, na alienda akaweka mahali wale mbuzi wanakunywa maji. Uguo mbuzi akienda akikunywa maji, akitazama kale kakitu, anashika mimba. Wewe hiyo uliona wapi? Hata masayansi hawajui ni nini. Jehova ni mwema, Jehova ni mwema, Jehova ni mwema, ni mwema kwangu. Jehova, Jehova ni mwema, Jehova ni mwema. Yakobo akatoa fito za mulumbuna mbichi na mlonzi na mwamoni na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozichambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa, wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na mlia na madoadoa na makarakara. Na Yakobo akawatenga na kondoo akazielekeza nyuso za milia Na kila alichokuwa mweusi katika wanyama wa Laban akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Laban, kwa sababu alijua atamuhiuria tena. Laban yale mukora. Na hiyo ndio divine idea ambayo Mungu alimpatia Yakobo katika ndoto. Sijui kama unaona umuhimu wa kutengeneza mahali ambapo unalala madhabahu ya Mungu. Unatengenezea Roho Mtakatifu wa Bwana atmosphere, hata sumbuka akija. Unatengenezea malaika wa Bwana atmosphere, hawatasumbuka wakikuja. Watakuja na kukubariki. Katika kitanda chako kuna divine idea ambazo ziko huko. Kwa sababu Mungu atakuneneaje kama si kwa kitanda chako? Mungu atabadilisha maisha yako vipi kama si kwa kitanda chako? Mungu atakufundisha vipi na akuonyeshe wale watu ambao wanataka kuzika nyota zako kama si kwa kitanda chako? Mungu atakufundisha vipi kama si kwa ndoto nzito, usingizi mzito ulalapo katika kitanda cha kwako? Wale watu ambao wanataka kukuhangaisha na kukuangusha na kuharibu ndoa yako na kuharibu watoto wako na kuharibu destiny yako na kuharibu huduma yako, kama si kwa hicho kitanda kenye unakilalia, Mungu atapata nafasi wapi ya kukufundisha? Unajua, hata wakati tunapoenda kanisani, mambo mengine Mungu huwa ametufundisha hata kabla hatujafika kule kwa ibada. Na huwa anatufundishia wapi? Katika vitanda vyetu wakati tumelala. Kuna ujumbe unaweza ukapewa kwa sababu ya siku ya Jumapili. Mungu atakupatilia wapi? Wakati umelala. Kwa hivyo mpendwa, ni umuhimu kujua kwamba maisha haya ambayo tunaishi yako connected na maisha ya kiroho. Na ili ukaweze kutambua na kujua yale mambo ambayo yanafanyika kule katika ulimwengu wa rohoni, ni lazima uwe connected na madhabahu ya mbinguni. Ni lazima uwe connected na mbinguni. Ni lazima uwe connected na mbingu. Ni lazima uwe na wepesi wa kudownload kutoka kwa Mungu, ili usije ukafumbaniwa na mambo. Kuna mambo mazuri yanafanyika ulimwengu wa rohoni, yale ambayo Mungu anapanga katika maisha yetu, na kuna mengine mabaya ambayo yanapangwa kinyume na maisha yetu na adui. Na hayo mambo yote utayajua vipi kama hautajipanga na ujue ya kwamba ni muhimu sana kufanya mahali unalala madhabahu ya Mungu. Unajua, tunajua madhabahu ni kanisani tu. Hapana. By the way, yale madhabahu mazuri ambayo yanaweza kukusimamisha na kukusaidia na vile vile kukutetea ni madhabahu ya kwako. Kwa sababu kitambo tufike kanisani Jumapili, kuna mambo yamefanyika sana wiki nzima hii. Watu wengi wameangamia kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, na wengine wameangamia kwa sababu ya kuignore. Lakini ni vizuri ukajiulize, ninapoenda kitandani changu kulala, huwa ninatengenezea Bwana atmosphere yenye anaweza akaja na kuninenea na kunihudumia? Ama zile ndoto huwa ninaota, naotaka tu ndoto nikinyongwa, naotaka tu ndoto nikikimbizwa, naotaka tu ndoto za mambo ambayo hayaeleweki kwa sababu ya zile harakati ambazo nimeshinda nazo. Mpendwa, ni muhimu sana unapoenda kulala ukajiandae na ukakae ukiwa mtu ambaye anangojea kutoka kwa Mungu. We are spiritual being living in a physical body. Sisi ni roho na Mungu ni roho, na ndio roho iconnect na roho. Lazima utengeneze hiyo connection, kwa sababu kama mimi ni roho, mimi Joel ni roho na Mungu wangu ni roho, basi inanipasa mimi mwenyewe nitengeneze Njia ambayo Mungu akiwa ni roho nitaweza kuwa na access kwake, lakini si mwili. Si mwili. Nimetangulia kukwambia hili ni jambo Mungu amekuwa akinifundisha kwa kipindi sasa, na ni vizuri nione, nikaona ni vizuri ya kwamba nikaweze kuja kugawanya na wewe, naweza maybe kukusaidia ya kwamba kuanzia leo kama unataka maisha yako yakabadilike, tafadhali mahali ambapo umepafanya ni mahali pako pasirini, kwa sababu bedroom na kitandani ni mahali pasiri ambapo mtu huwa anaenda kulala. Kama uko na mke wako ni mahali penu pasiri. Imagine hata watoto hauruhusu wachezage katika mahali pale, kwa sababu ni mahali pasiri. Sasa mahali pako pasiri si ukaweze kupabadilisha, ukapabadilishe pakaweze kuwa pasiri, pasiri, pasiri ya Mungu. Ndiyo, ni sehemu yako ya siri na mke wako, lakini pia uipeleke katika kiwango kingine ikaweze kuwa sasa ni ya siri kuu ya Mungu, ili Mungu anapo download anaweka kwenu. Hiyo jamii unaiona aje? Mungu akidownload anaweka kwa mzee. Mungu akidownload anaweka kwa bibi. Si nyinyi ni washindi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mpendwa, kama tulivyoona ya kwamba kama naweza enda kwa hoteli na ni yote, kwa sababu yule aliyelala pale maybe alifanya uchafu ama kuna madhabahu alifanya mahali pale na inahitajika niombe ndio ni cancel zile spirit. Hivi ndivyo ilivyo hata katika manyumbani kwetu, katika anga ya mahali pale unalala. Wacha ulimwengu wa rohoni kukajulikane ya kwamba mahali pale umeinua madhabahu. Mahali pale ambapo unalala pale, mimi sijui unalala wapi, lakini hapo huwa unalala. Wacha katika ulimwengu wa rohoni kukajulikane ya kwamba mahali hapa Joel huwa analala kuna connection, kuna ngazi ya malaika wakishuka na wakipanda, wakuleta baraka na kuleta ujumbe. Wacha ikajulikane hapa Joel analala, ametengeneza madhabahu ya Mungu, na kwa hiyo kuna malaika wako very busy, wakija wakishuka wakipanda, kuleta baraka na kuleta ujumbe kwa sababu ya maisha yetu. Hilo ndilo neno Bwana alinipa leo kwa sababu ya maisha yako. Lishike, lifanyishe kazi na ulipokee, na maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu. Bwana akubariki.